Basi ilipofika saa 12 mamangu akaamua kwenda kunitupa kwenye taka, kwenye pipa, kwa sababu ana uamuzi wengine. Basi kwenye taka kwa kuja bibi, huyo bibi akaniokota. Sasa huyo bibi hakuamka, nilijaribu kumuita hakuamka. Basi kukaja wakasema kwa nini leo hajaamka, amefariki. Akawa amefariki. Siku yangu kwanza kuona mtu amefariki nilikuwa mtoto. Saa zingine unakunywa maji ya fereji, maji fereji zilikuwa tu, kaunti ilikuwa imeacha tu maji, ziko tu maji unaweza kunywa. Umbwa anakuleta ugali, unakula, nakubali tu kule ule umbwa. Asubuhi naweza amka nikute kweli nimelala katikati ya mbwa. Umbwa amekuja kama mama amelala, nimemlalia. Hii mkono akanipa kitu, akaniambia hiyo kitu nimekupeka kwa mdomo. Nikakula hiyo kitu kama ni si majani, sikuiona, siwezi jua ilikuwa nini, nikaweka kwa mdomo. Ni tamu zaidi ya asali, lakini tumbo. Nikasema oi Mungu, sasa mimi nimekufa.
Promover TV, a home of testimonies.
Hujapata ujumbe exactly kwamba kwa hawa watu kuambia na kumeibuka sasa hivi na watu wengine ambao wanaleta mafunuo.
Ni jambo nauliza Mungu kila wakati. Namuuliza Mungu, watu wanapotoshwa, wewe uko umenyamaza. Na hawa ni wana wa Israeli. Mungu anatuita wana wa Israeli. Sisi Mungu anatuita wana wa Israeli, walitutoka Egypt. Namuuliza Mungu, wana wa Israeli wanateseka, wamepotoshwa. Lakini Mungu anasema watu wangu wanapotea, wana macho na waoni, wana masikio waoni. Sio unakuta hata wale wanakuja na uongo, Mungu anasema nawatia nguvu sana, ili hata wewe mwenyewe ukitaka kupotea Esther uwafuate, wafuate kwa sababu unataka vitu vya dunia. Sasa ananiambia hata mimi mwenyewe Esther, ninawatia nguvu wale wanakuja na upotofu, nawatia nguvu sana Esther kutaka kuwafuata, wafuate. Hii ni mtihani napatia watu ambayo wananijua. Sasa Mungu amesema ameweka pale kwa sababu ya kujaribu imani yangu na imani yako ambayo unajua Mungu. Na Mungu anasema nawatia nguvu kila mahara kwa sababu ya wewe ambao unanipenda. Ninakupa mtihani mgumu kwa sababu uone wana magari, wana vitu, lakini kwangu mimi sijakupa hizo vitu. Sasa nawatia nguvu sana wakati unapowatazama hata kwa TV. Alinikataza kutazama, mimi sitazami TV. Ananiambia watoka kwenye TV. Sababu nikitazama kama mwanadamu sina vitaka. Kwa nini Mungu mimi hujanipa? Lakini akaniambia nitawatia nguvu Esther, ukitaka kuwafuata wafuate, lakini mwisho wao ni jehanamu.
Kwa hiyo wamepewa nguvu ili tushinde imani ndani yetu.
Sisi tushinde. Sasa Mungu kupitia wale wapotofu wako pale, si eti Mungu haoni. Hata wakiua Mungu anaona. Unauliwa kwa sababu ulienda mwenyewe.
Mwenyewe.
Ulijipeleka mwenyewe, ukaweka agano na wale watu. Sasa kwa nini hata Mungu asiache ufe? Unapeleka watoto wako kwa ibada ya upotofu. Sasa Mungu anasema ninawatia nguvu na wapumzike, kwa sababu ninakupima we imani yako, kama unanipenda ama unipendi.
Na ipi sahihi? Mtazamaji anayetazama hapa na anayesikiliza, ni ipi sahihi imani ya kumtafuta Kristo?
Imani ni imani inapatikana tu kwa Mungu kwa toba. Kwa sababu ukisonga na toba na kusema Mungu nisaidie, nisamee, toba Mungu anaingizanga spirit yake, uchafu inatoka na nuru ya Mungu inaingia, na kila siku kuacha kufanya dhambi. Yaani Mungu ndio maana alileta amri kumi. Aliniambia hizi amri kumi alikuwa anaziandika, alikuwa anapatia Musa kwa sababu ya wewe. Usiibe, usitamani kitu ya mtu, usizinzi. Sasa hizi amri za Mungu anasema hiyo amri ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Anasema hizo amri mimi hata mtu akizisoma hivi naonanga Mungu, Mungu namuona Mungu. Sasa akasema mimi nimewaleta neno, nimewapatia amri zangu zinawatenganisha na dhambi. Lakini nyinyi watoto wenu hamwapeleki kwa amri, hamwapeleki kanisani waabudu Mungu. Unaambia mtoto tutapata baraka. Hizi baraka utapata namna gani? Kama mimi nimefanya kazi, nasema hii ni mwaka wangu wa 20. Hata baskeli sina. Hata mimi hii nyumba vile unaiona hivi, huwa inafungwa na kifuli. Inafungwa kama niko na miezi 3 nimekaa kanisani. Nyumba yangu ilikuwa imefungwa, sina hela ya kulipa.
Na naongea na Mungu, si ati tuongee. Niko pale kanisani hata chakula sina. Sababu ukifungua nyumba huna sufuria. Laani pale kanisani napitia hali ngumu, lakini mlango imefungwa na Mungu anakuja anazungumza na wewe. Tena ndio Mungu anapata mawasiliano sana na wewe. Saa zingine unapitia changamoto, ndio Mungu, saa zingine Mungu anakutupa tu, anakutupa desert, anakutupa tu mahali hakuna kitu. Yaani Mungu ana njia mingi ya kupima imani yako sana. Inafungwa hata miezi 3 na watoto. Saa zingine nabaki hata na nguo mbili. Lakini sasa ni mimi nimeshajua Mungu. Na Mungu kama anataka kutendea jambo, kuna vile Mungu ndiye akupe kitu. Hata Mungu akupe gari uendeshe hiyo gari. Mungu amejua hakika nikimpa hii gari, hata shetani akuja na njia gani, hamuwezi, atabaki tu Mungu.
Bado utabaki na utukufu wangu.
Sasa Mungu anakupima sana. Mimi sina hata baskili. Simi hata kuna siku nimeomba kiwanja Mungu anipe. Hivyo vyote hata Mungu alisema yeye fedha na mali ni zake. Sasa ile kitu Mungu anatakanga ni uhusiano yako na wewe. Na pia Mungu anaweza kukupima sana. Hata ndiye akupe mtoto ule. Si rahisi. Sasa lakini kuna wale wanavitaka. Hizo ni ibada za upotofu wako. Tena Mungu, kwani Mungu anawatia nguvu sana wale watu wapumziki. Kwa sababu wana haja na pesa, leta hii, leta hiki, leta hiki. Lakini ndani yao hata wanajua. Mimi nasemanga mtu anajijua ndani yake mwenyewe. Mimi sasa venye najijua Mungu ni rafiki yangu. Mimi siwezi vunja uhusiano wangu na rafiki na Mungu. Hata nasemanga nyumba ifungwe. Hata ifungwe milele. Mimi hapa duniani nitabaki tu kuitwa wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa unakuta wachungaji wengi nyumba zikifungwa, wakipitia changamoto, wanaona kama Mungu amewacha, wanafunga makanisa. Hiyo ndio sasa Mungu anakusongesha karibu naye. Mimi saa zile napitia changamoto. Mimi niko na wiki 2 ndio nyumba yangu ifunguliwe. Nimekaa nje miezi 3 kanisani. Niko na watoto nimesomesha. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Mungu akisema hata mtoto wako, yani Mungu akiweka kwa kipimo. Sasa sijajua sasa Mungu anatumianga nani, kwa sababu unaweza kuta saa zingine hata unaumia ni kama uombi Mungu. Sasa kama ulitafuta Mungu mwenyewe na ukasema naweka kanisa kwa sababu nataka vitu vya dunia, vipo. Utapotesha watu. Na kwa sababu watu wa Mungu, mtu hawezi soma neno na ajue Mungu wangu anasema nini kuhusu maisha yangu. Mimi nasemanga heri nife nikiomba. Kama nitavikosa vya dunia hii, wacha nife kama nimeinua mikono. Nife na nienda wapi? Sasa Mungu ananionyeshanga jehanamu, maisha ya jehanamu siwezi mimi. Siwezi, hata kama Mungu angenitokea kama mimi ni mdogo, mimi singefanya dhambi. Jehanamu watu wanalia, watu wanalia, watu wanaumia jehanamu, na ni maisha ya milele. Na hapa duniani nimeteseka, tena nianze niende jehanamu? Sasa watumishi wako wananiambia, huwa anapenda kumuuliza Mungu. Ananiambia huyu nimemtia nguvu kwa sababu yako wewe Esther. Asemi kwa sababu ya watu. Nataka nimtie nguvu Esther. Nataka uone atajenga magorofa, vitu vya dunia. Atakuwa na mali nyingi Esther. Nataka umwangalie upotee. Lakini kwa sababu mimi nimeshajua Mungu na nimejua vile Mungu anatest mtu. Mi sasa nimesimama. Sasa kuna wahubiri wale wa ukweli Mungu ananionyesha. Lakini Mungu anamjaribu kidogo. Unaona ameanguka kwa sababu ya shida. Wengine watoto kuwatesa. Na unajua ule mtu atakange usimame ni shetani. Shetani akijua unapenda Mungu, mi shetani hakuna njia inipigange nayo. Nyumba inaweza fungwa, hata nipigie mtoto wangu simu asishike simu. Nina watoto hapo wamesoma, mi si mtu wa kufungiwa nyumba, nikae nje, nikose chakula. Lakini kwa sababu shetani ameshajua, aliomba Mungu wasome, wamesoma ma university. Sasa nataka kufunga wale watoto. Sasa mimi nimeshajua, saa zile nina amani, shetani ananivuruga saidi ingi.
Zaidi ingine.
Saa zile nina uhusiano wangu na Mungu vizuri, shetani mpaka akuja nipige, aninyime hata hii pesa, nyumba ifungwe. Mimi hakuna siku niliambia shetani, umenitesa nikiwa mdogo, umenitenganisha na wazazi wangu, au kukubali shetani nisome. Mi si wakati wako shetani kukutumikia. Sasa mimi nimekuja kuona vitu vya dunia hii havina maana. Maisha mzuri ni ya mbinguni.
Ndio viko duniani Mungu anasema atakupa. Naona watu pale kanisani wanakuja, nataka mtoto, nataka mtoto, naye kanadhiri. Mungu ananiambia mwambie aombe kama ana. Nampa Samueli wa kwanza kuanzia 10 mpaka 17 anaomba. Hapo hapo kutoka kanisa jioni unapata mtoto, Mungu anakupa mtoto. Kishapata ule mtoto, si uliweka nadhiri hata shilingi 500. Wengine hata magari, mwingine anakuja hata na funguo. Mimi naomba na hii funguo mke wangu akipata unajua sasa yule mtu hajapata pasta mkubwa, hajapata kanisa mkubwa, na amepata mtumishi ambaye anakaa tu, hata amevaa kumliko.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akiomba akipata mtoto, hata ile nadhiri aliweka hawezi kutoa, kwa sababu anasema nilipelekea pasta yangu nadhiri kwa sababu ile kanisa ndio kubwa.
Lakini wakati huo amekuja kwako.
Amekuja kwangu, ametembea, ameenda kwa waganga.
Mm. Mm.
Lakini mimi akishaomba Mungu ananiambia shika, mimi nikishika tumbo lake hivi, Mungu naona Mungu anamuumbia mtoto. Mungu ni wa ajabu sana. Mimi nikishika nikikuombea hivi naona Mungu vile anakuponya. Kama ni mtoto nikishamaliza amen, mtoto ameshaumbika kwa tumbo yako. Lakini baada ya kuleta ile wanasema ile kanisa nipelekee yule mama pesa yangu afanye nini? Anapeleka kanisa ingine.
Mm.
Hiyo ni huduma. Mungu mtoto akifikisha tu miezi 8, ila anasema mama, ule mtoto atauliwa na nadhiri.
Mm.
Mtoto ataita mama usiku mzima, mama, mama, baba.
Kwa sababu neno la Mungu liko pale pale kuhusu nadhiri.
Mama, mama, ashanitukana, nikamwambia, kaniambia sitakuja, nilipeleka nadhiri, nakwambia mama umezaa mtoto. Tulisema tutaombea mtoto. Kawaida tunapeana mtoto mbele ya Mungu, na siku hata kama uko hospitali ukimzaa kabla hujamnyonyesha, Mungu ndiye alitupa ule mtoto, tunapeleka heshima.
Mm.
Tunasema Mungu asante umetubariki na Samueli. Asante Mungu umetupa mtoto Emanueli. Asante Mungu, nina shukurani kubwa sana. Hata kama ni hospitali nitakuja, hata kama ni kwa simu, ninaomba nikilie kwa sababu kweli Mungu umetendea yule mama. Nadhiri sasa atapeleka kanisa yake ama asitoe. Mtoto akifika miezi 8, hiyo ni jambo nimeona ngumu sana, inanipa uchungu kwa huduma. Mtoto miezi 8 anaanza mama, mama saa 8 za usiku. Halafu anakuja analala analegea. Oh, wananiita mama twins, nisema wasiniite majina mengi. Sipendi pastor. Pastor unajua itanipa kiburi.
Mm.
Na Mungu alishanionya.
Mm.
Alishaniambia utukufu wangu mimi sishei na mtu. Utukufu wangu ni sasa sipendi majina kubwa kwa sababu ndajikuta tu nikiwa na kiburi, si ndio?
Mm.
Ukiniita mtumishi, pastor, itanipa kiburi, mimi ni mwanadamu. Oh, Samuel sasa amelia. Sasa anakuja na ile labda bwana aliweka gari, mume wake aliweka gari. Sasa dereva anakuja na gari, kama ni nadhiri ameshaitoa, kama nieleka hata wengine wanaweka hata milioni ya Kenya. Sasa hiyo milioni ashaipata, gari anakuja naye pale saa 12. Oh, mtumishi nimefika kanisani pale. Mimi ninakuja saa 2. Tena Mungu ananipa ujeuri sana. Mungu ananipa roho, yani ananipa malaika. Kuna malaika ule wa mpole na kuna malaika wa vita.
Mm.
Huyu Mungu sasa hata akinipa saa zile ninahubiri. Mimi ni mkali sana kanisani. Akikupa hata wakati wa kuhubiri ule malaika ni mkali sana, ni mkali sana. Abembelezi hata ibada. Kuna saa anaambianga watu mfungue ile mlango muende. Kama mtu akuja kanisa mapema saa 1, ibada inaanza saa 1. Yule akikuja mtoto ameshalegea na kupa mtoto. Ukiona unaona malaika wawili tayari wakuwa mtoto. Sishiki yule mtoto. Atafariki nikikuona hivi hivi. Sina sasa yani sasa nataka nimshike ndio. Lakini baadaye nitajiinua. Yani ile kazi Mungu ameshaharibu, mimi nataka niitengeleze. Ndio Mungu atanisikiliza, mimi si mtumishi wake.
Mm.
Si niliomba ule mtoto akapatikana.
Mm.
Lakini sasa ikishafika wakati umekaa na nadhiri miezi 8, Mungu akianza kudai ule mtoto, nakwambia hata uje na hiyo gari, hata uje na zile pesa zenye uliitisha, mimi sishiki ule mtoto. Nataka nimshike, lakini ndani yangu nasema huyu mtoto akipona basi mimi nitajifanya kama Mungu.
Mungu.
Na sasa nikijifanya kama Mungu, kwa sababu hii kazi Mungu, maya malaika ni wakuua, Mungu ndiye amewatuma. Sasa mimi nikishika yule mtoto nimuombee kweli, mimi nitakuwa Mungu. Na Mungu ananiambia ukishika tu yule mtoto, sasa yule mtoto atakaa afariki. Oh, ameua. Oh, ameua. Polisi watakuja tu. Si amekufia kanisani? Watakuja waulize, hey, na mtoto amekufa namna gani? Watakuja na polisi wanakujanga na vujo. Kelele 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 kelele, alifanya nini? Saa ingine hata wananiweka upingo, mimi nimekaa kanisani.
Wale watacheka, watacheka. Washirika wengine wako hapo. Kuna askari mmoja kwa wale wamekuja. Atasema lakini hii si kanisa. Sasa mama mtoto statement naandika. Oh, nilikuja hapa kama sizai, nikaombewa na pastor, nikapata mtoto. Alafu hukuleta nadhiri. Ile pesa naye askari watakula yote na hiyo maneno iishi. Hiyo ndio unaona ungumu ya huduma, kwa sababu mama amepata mtoto anakataa kutoa nadhiri.
Ya, kwa mioyo ya watu kusahau kwa haraka.
Wana ugaidi. Mtu akiniona kama mimi sina kanisa kubwa, wala hata sitaki vitu vya dunia kubwa.
Mm. Okay.
Mimi haja yangu ni niende hospitali watu wapone, mahali kuna mwanadamu ajue kuna Mungu.
Mm. Mm. Kuna Mungu.
Sasa yani sijapata time ya kuomba Mungu nipe kiwanja. Yani vitu vya dunia yani ndio vipo, lakini niliambia Mungu kama utataka niwe na kanisa utakuja kununua kiwanja na ujenge mwenyewe, kwa sababu ulisema fedha na mali ni ya but haviko kwa akili yangu mimi ati si vitu nahubiri kanisani mimi ati tulikuwa na mradi wa kujenga kanisa, tulikuwa na mradi. Mimi hata sifanyi mchango kanisa.
Lakini pengine Mungu amevikusudia kutokana na hawa watu ambao wanatoa nadhiri.
Kama wataleta, hawaleti nadhiri, nadhiri hawaleti, nadhiri hawaleti.
Mm. Sawa, tumepata kufahamu. Lakini turudi sasa huku ambako Mungu amekupatia vile vitabu na akakwambia amekuchagua ili umtumikie. Alikueleza kwamba unatakiwa kutumika katika huduma ipi kwake?
Aliniambia kwanza nilikuwa nikilala hata kama sijalala, sababu alinifundisha kuomba, sikuwa najua kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kabla sijakaa naona ananiambia tuende, anakuja ananiambia twende, anakuja ananiambia sasa tunataka twende hospitali. Sijalala, ananipeleka hospitali kwa wagonjwa. Nakuta nikiombea wagonjwa, nikifungua wagonjwa katika jina la Yesu, na ambaye yuko na hivi namfungue hivi, umuombee msamaha, yuko hivi na hivi, huyu yuko hivi na hivi. Sasa nilianza, alikuwa anakuja tu mwenyewe ananiambia twende. Ananishika mkono ananiambia sasa tutaenda.
Mm.
Tunaenda hospitali. Tukitoka hospitali ananiambia twende sasa, tuenda prison. Nakuta tu nimeenda kuombea wagonjwa prison. Sasa hivyo sasa akiniambia twende, sasa alikuwa ni kama alikuwa ananionyesha vile ile kazi ambayo nitafanya. Basi tulifanya kwa muda sana, akiniambianga twende, saa ingine ananiambia twende kanisa. Sikuwa na kanisa, ananiambia sasa leo tutashinda kwa nyumba tutaomba. Sasa leo ombea hii, ananipatia tu agenda. Leo wagonjwa nilikuwa naenda hospitali. Sikuwa naombea wagonjwa kwa nyumba, wagonjwa Mungu anasema wafuate. Prison wafuate. Sasa mahitaji, wale wamefungwa wafunguliwe, Mungu ananiambia wafunguliwe. Mathayo amenipa mamlaka. Sasa saa zile nawafungua katika jina la Yesu. Wale wamefungua kwa maskini katika jina la Yesu. Naona milango za watu zinafunguka. Naona watu walikuwa wamelala nje, watu walikuwa maskini, wengine walikuwa wamegraduate wana makaratasi hawana kazi. Nafungua hizo milango, naona sasa wanapata kazi. Yaani sasa nikisema waliyefungwa wote wafunguliwe. Waliyefungwa tasa wafunguliwe katika, naona mambo wamenyonyesha katika jina la Yesu. Waliye shuleni wafunguliwe, watoto wafungwa, wamefungwa akili. Sasa hivi alikuwa ananiambia leo ni watoto. Yaani nikipiga magoti ananiambia tunaenda watoto shuleni, tunaenda wale wamefungwa na laana. Laana akaniambia laana ni Mungu mwenyewe anapeana laana. Laana alisema yeye anapeana, inakuja na makosa.
Mm.
Laana hutoka kwa Mungu, sio mwanadamu.
Mm.
Saa zile umemkosea hata mzazi anakulaani. Mzazi akikubariki hapa duniani Mungu anakubariki. Sasa zile mtu mkubwa amekushinda umri anakulaani, ana sababu ya makosa, akitamka na uchungu kwa maneno ya laana, hiyo Mungu anairushanga saa hiyo tu. Sasa ukifika kwa laana, wasamee Mungu, wasamee. Akinionyesha vile walikosa, wasamee, wasamee. Naona wazazi watoto wanapiga wazazi, wazazi wanapiga, yani maneno machafu, watu wanaua wengine. Wasamee Mungu, wasamee, ni wenye dhambi, wasamee. Sasa Mungu arehemu. Sasa naona hizo rehema. Sasa yeye ndiye alinifunza, mimi sikuwa najua kuomba.
Sawa. Ni wakati umelala unasema Mungu anakuja kukuchukua. Ni katika maono au unanyanyuka we mwenyewe unatembea au ilikuwaje hapo?
Hii inaweza kuja kama ni usingizi, lakini si usingizi nimelala.
Ni maono tuseme.
Hata inaweza kuwa nimekuwa hapa kwa kiti, nasikia kama mtu amekuja na simuoni.
Mm.
Mungu huwezi muona, ila sasa Mungu ana njia mingi za kukuja.
Mm.
Saa ingine anaweza kuja na moto, saa zingine unaweza ona, unaweza kuwa umekaa tu Unaona moto unawaka, moto mkubwa mbele yako. Hujalala. Hayo unaona utukufu unakuja. Saa zingine unaweza kuwa unaomba uone utukufu. Mungu anaweza kubeba saa zile unaomba. Unaomba, unaomba, unaweza kufikiria mimi naomba niko na wewe. Naanza kufungua wagonjwa na kumbe niko kwa wagonjwa. Na niko tu pale kanisani. Unaweza ona nafungua waliyefungwa wote na kumbe niko prison. Na wafungua. Unaweza ona naombea watoto shuleni, Mungu asaidie watoto, na mimi niko shule kwa madarasa. Sasa hivyo ndio mimi mpaka saa hizi hivi ndio mimi naombanga. Saa zingine anakuja ukienda kuomba, saa zingine unaweza kaa, saa inaweza kuwa na message na labda uko busy hata kanisani, atakuja atakupata tu hapo kanisani.
Turejee sasa hapa. Mungu amekupa hiyo huduma umtumikie. Huduma yako ipo hapa hapa Nakuru. Una kanisa labda ambalo pia una hudumu kama, ama wewe huduma yako iko vipi?
Huduma yangu nilirendisha tu nyumba moja. Kwa sababu wakati akaniambia sasa utafanya hii kazi kama unaomba. Sasa sitakuwa na kuchukua. Nataka sasa ufanye kama, yani imani bila matendo, akaniambia imekufa. Sasa nataka nitume mtu aje umuombee apone kwa jina lake, katika jina la Yesu. Hajanipa jina lingine. Katika jina la Yesu wagonjwa watafunguliwa kwa damu ya Yesu. Akaniambia katika jina la Yesu, kwa jina langu, kwa damu ya Yesu. Mimi Mungu niliyeziumba mbingu na nchi. Nikamwambia katika jina la Yesu tu nikisema wagonjwa wanapona. Katika jina la Yesu tasa tazaa. Sasa akaniambia sasa sitakupeleka. Sasa nataka nikuletee watu wakuombee. Waombee. Sasa sinaenda hospitali nikiombea watu. Nikaanza tu kwenda hospitali kuombea watu, naenda ward, naingia saa 7 naombea watu. Sasa watu wangu nilianza kuwapata ward. Ule mgonjwa alikuwa alimaututu amepona. Narudi bado naacha namba yangu hospitali. Daktari akaniambia changa namba hospitali kwa sababu wengi wanakuuliza. Basi sasa watu wangu nilianza na wale niliombea hospitali. Kama mtu alikuwa anaumwa na mtu ana shida na mgonjwa ama na mtu hajazaa, ndio alikuwa ananitafuta. Sasa Mungu akaniambia utatafuta nyumba sehemu fulani ukodeshe hiyo nyumba ili watu wangu wakija wapokee waombee hapo. Nikatafuta kirumu kimoja tu, nikawa nalipa 1000. Hapo ndio nilianza huduma
Kwa mwezi 1000.
kwa mwezi 1000. Sasa hapo ndio nilianzia huduma. Sasa wakawa sasa si ile ya kuomba na kwenda. Sasa wakawa wanakuja tu sasa wenyewe. Kwa sababu si ananiambia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu anaumwa tumbo, bora ametubu. Mimi nikishika lile tumbo limepoa. Nikishika hiyo mwili imepoa. Hivyo tu.
Kwa mpaka sasa ni huduma iko hivyo.
Huduma iko hivyo. Sasa sana amekuja akaniambia. Sasa nimelia naye mingi, amenifundisha mambo mengi. Akaniambia kabla hujaanza kuomba unajitakaza, alafu unavaa mavazi yangu. Wakinitisha mimi Mungu mavazi ya Yesu, mimi nitakupea mavazi ya Yesu uvae. Kwanza akaniambia vua mavazi mabaya. Sababu niko katika duniani, nimeona kitu nikatamani, hiyo bado ni mavazi. Hiyo ni roho. Nimeona kitu nikataka, nimeona kitu nimekula kitu kwa sababu nimetaka.
Au umekwazwa, umekwazika.
Ama nimekwazika, nimeona kitu ambayo sijafurahia. Sasa Mungu ananiambia vuza mavazi. Naweza vua mavazi hata 10. Navua mavazi ya tamaa katika jina la Yesu, mavazi ya utamanio katika jina. Sasa nikishavua mavazi ananiambia imetosha. Sasa vaa mavazi ya Yesu katika jina la Yesu, unavaa mavazi ya Yesu, unavaa. Usemi tu unavaa na uvai, unavaa. Basi, navaa mavazi ya vita.
Yaani sasa unajua ukizungumzia hapa mtu anaweza kadhani labda kuna vazi maalum umeshona kwa ajili ya vazi la Yesu.
Navaa ki Holy Spirit, yani Yesu ananipa ile mavazi.
Ah, okay.
Sasa zile navua ile mavazi, ile nimeona, nimetamani, nimetukanana.
Unajitoa katika vile vitu vyote vya kidunia.
Yani hizo Mungu anasema hizo ni maroho. Na sasa zile zinakuja kuwa maroho, sasa unazivaa kama vazi.
Okay.
Sasa unavua mavazi ya tamaa katika, na linatoa linaanguka chini. Sasa ile mavazi utavua tu mpaka Mungu akwambie imetosha. Sasa unasema navaa mavazi ya Yesu katika jina la Yesu. Navaa mavazi ya vita, vita za Roho Mtakatifu. Tangazi tu vita, shetani pia na vita. Navaa mavazi ya vita Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, mavazi ya Yesu. Sasa naanza maombi.
Okay. Sawa sawa. Tuzungumzie kuhusiana na, umezungumzia mavazi hapa. Tulilate kidogo Mungu pengine alikusemesha kuhusu kuvaa mapambo na vitu kama hivyo?
Sikuwa kwa sababu sijalewa kwa nyumba ya mama mzazi, nikaona najipamba.
Mm. Mm.
Mi tangu toto sijakuwa pambo, hata wakati nimekuwa kwenye ndoa yangu.
Mm.
Ile kitu nilikuwa nasuka ni nywele tu kilazima, lakini inaniuma kichwa.
Mm.
Sasa nikaachana nayo.
Mm.
Lakini si kwa mama wa kujipaka.
Mm.
Sidhani kama kuna mahali nilijipaka ama hii suruali wanavaa longi wa mama wanavaa.
Mm.
Mimi sijaivaa. Haya. Hizi vitu vya kupaka makucha hivi.
Mm.
Yaani si kitu iko ndani ya sijapenda, yani sijapenda.
Mm.
Huwa naona tu yani nikivaa longi watoto wangu ni wakubwa ni aibu. Lakini mavazi mimi nilikuwa mgaidi. Kama Mungu angeniambia nimtumikie alafu aniletee masharti, naona kama singeweza.
Mm.
Lakini amenilea tu polepole. Amenilea tu polepole, but sikuwa navaa nguo ndefu hivi.
Mm.
Nilikuwa navaa tu zile nguo za kawaida, lakini sivai nguo tu uone uchi wangu.
Mm. Mm.
Mimi mwili wangu sipendi mtu kuona, sipendi kuona mtu mwili wangu.
Mm.
Sasa hii message nilikuwa nimeambia Mungu. Nilikuwa naekanga hii dai kwa kichwa. Nywele yangu ni fupi, napenda kuweka dai.
Mm.
Sasa nikiweka dai, upatanisho wangu na Mungu si sana. Sasa kama nikiweka dai kuna mtu ananishika kichwa. Sasa nikaambia Mungu, kwa nini nikilala kichwa yangu mtu ananishika? Akaniambia nitakutumia ujumbe, nitatuma mtu akwambie vile mavazi nataka uvae. Ndio siku anatembea uchi, sipaki. Hii nilitoboa mwenyewe masikio ile. Unaona mtoto wa tajiri ametoboa masikio, naona tafuta miba hii.
Mm.
Hizi miba zinamea unatoboa. Sasa ndio Mungu akanitumia. Kuna mdada tu alikuja akaniambia mimi nimetumwa na Mungu. Mimi sikumuelewa. Akaniambia hii nywele unaweka hii vitu ni za Jehanamu. Na kweli nikakumbuka Jehanamu wakati Mungu alinituma, alinipeleka Jehanamu. Kuna mdada alikuwa ameweka hii nywele yake ni mzuri, lakini Mungu akaniambia huyu yuko Jehanamu kwa yeye mwenyewe alijieleza. Mimi niko hapa kwa sababu ya nywele yangu. Nilibishana na Mungu nikaweka urembo kwenye nywele. Sasa nikawachana na hiyo nywele. Huyo mdada aliponiambia. Sasa kuvaa nguo ndefu hivi, nilikuwa nimekaa, nilikuwa naomba Mungu sana. Nataka sana kujua Mungu kwa sababu amenifundisha vitu vingi.
Mm.
Tumekuwa marafiki sana wa dhati. Nikamwambia Mungu hata nioneshe kile kitu kiko kwa maisha yangu, kile ambaye sikipendi. Sababu umenipenda kiasi gani Mungu? Mimi tu kutoka kwenye taka mpaka leo nasimama naingia, mimi naingia nyumba zile kubwa. Naingia nyumba kubwa sana. Zile hata mtu akinialika, kwa sababu nilikutana na mgonjwa nikamwombea akapona. Akija kunikaribisha kwake naona aibu. Nyumba ni kubwa, nimeandaliwa meza. Sasa nikawa nataka kutafuta Mungu aniambie vizuri. Sasa ndio nimekaa. Sasa ilikuwa ya nywele. Yule mdada akaniambia kidogo mavazi sijabadilika, sina miaka mingi. Huyu Esther Masachi nikamuona kwa Masanji huyu.
Masanja. Mm.
Nikamuona kwa Promover TV. Akaniambia anaendanga kwa Yesu. Nikajua watu wengi Yesu anawapeleka kwa sababu ni outing. Yesu anaweza kupeleka tu outing. Ni watu wanaenda kwa Yesu. Saa zingine hata ukienda mnakutana nyinyi wengi. Hata Yesu anaweza kuambia twende, wewe uko Jehanamu, pale Jehanamu mko watu wengi. Mnaonyesha tu Jehanamu vile iko. Na watu wale Jehanamu ndio wanajieleza vile makosa yaliwaleta pale. Sasa nikajua kuna outing. Tena Mungu akaniambia watumishi wangu tunaendanga nao pamoja. Saa zile tunaenda nao pamoja. Sasa hata mtu akuja kusema ni mtumishi, mimi sitamuona kwa laini ya mbinguni. Najuanga huyu mambo yake, yeye afanye vile atafanya, Mungu ndiye anajua. Sasa Esther Masachi ndiye amekuja kunionyesha kuhusu hiyo mavazi, nguo ndefu hivi. Lakini hizi nguo ndefu nilikuwa naweza chukua nguo ya mama mkubwa ameniuma, amenizidi umri, si navaa tu nikiwa mdogo.
Mm.
Sasa haikuwa ati inanisumbua kwa sababu ningevaa nguo hata mama, bibi, bora nimeitoa kwenye kamba nina uchi navaa. Basi hivyo mavazi ndio niko hivyo.
Mm-hmm. Sawa. Sawa. Mtazamaji na msikilizaji, ni kama vile ambavyo tuliwahi kuzungumza nyuma, ama vile ambavyo nimekwambia au siku zote nikiongea kwamba ukamilifu wa mtu na mtu katika maisha ya hapa duniani na katika mahusiano ya kimungu yanakuwa Fuatana na vile ambavyo Mungu anawatumia watu. Unaweza ukajua kitu hiki, mwingine akajua hiki, tukiunganisha kwa pamoja tunapata kile ambacho ni kizuri au kile ambacho kinakuwa katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama mtumishi hapa ambavyo ameweza kueleza.
Mi kile ningeeleza kama, wacha niseme kama mtumishi wa Mungu, siwezi jiita mimi ni pastor kwa sababu mi natumika. Mi ningeshauri tu watumishi wa Mungu, wale wameitwa na Mungu, ambayo wanaabudu Mungu, ule Mungu aliye juu mbinguni. Anasema yeye ni Mungu wa Yakobo, anasema yeye ni Mungu wa Abrahamu, anasema yeye ni Mungu wa Isaka, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Katika kazi ya Mungu kuna changamoto mingi sana. Na ukishatangaza ya kwamba mimi ni wa Mungu, jua umetangaza vita katikati ya wewe na shetani. Sasa kwa Mungu ni uvumilivu. Mi kama mi nikisema hapa mimi ni mhubiri, nimeona, nafikiri nimeeleza vile nimelewa, nimejilea na shida, nimelea watoto wangu peke yangu. Wamesoma, nina watoto wamesoma kwa hii nyumba. Lakini hata nikisema hii alama iko kwa macho yangu hii, ni mtoto alinipiga tu, lakini nikamsamea na tukaendelea na maisha.
Mwanao.
Mtoto wangu alinipiga msichana bure tu. Mimi nimemsamea, nilimuita alikuwa form 2. Nikajua ni kazi ya shetani kwa sababu hakuna vile shetani siku moja atataka ukuwe na amani. Sasa unaweza kuwa na amani, wewe ni rafiki ya Mungu. Unaomba Mungu, unaombea wagonjwa, watu wanabadilika. Lakini shetani mpaka atazunguka kwa nyumba yako. Atapitia hata majirani, atapitia hata watoto wako. Nimekuwa na changamoto sana na watoto. Hapa hivi nimesomesha watoto wamesoma. Lakini nikikwambia mimi kijana yangu mkubwa alinialika harusi. Alinialika harusi kama mgeni. Na nikahudhuria harusi kama mgeni. Na nikamaliza harusi, hakunitambulisha kama mama mzazi. Sasa na nikamaliza harusi na nikaridhika. Basi mama ya msichana ndiye alikuwa kama mama ya harusi. Mtoto wangu kijana alitafuta mama wa kusimamia kama mama mzazi. Yule mtoto nimemlea na shida. Sasa nawapatia tu changamoto watumishi wa Mwenyezi Mungu. Mtoto wangu kijana nilimuita, nampenda. Ana watoto wawili, hata ametaja amezaa mtoto wa kiume, alizaa mtoto wa msichana akanitaja Esther, nampenda. Na watoto wangu hawezi kunisaidia. Huwa anajua ni kazi ya shetani, kwa sababu shetani hawezi kufurahi. Shetani hawezi furahi saa zile mimi nafurahi kwa sababu nimeshatoka kwake. Sasa ningewasihi tu kama wachungaji, katika nyumba za wachungaji ama wazazi, kuna changamoto mingi sana. Lakini kwa ukijua kwamba saa zile unamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, shetani hawezi kupa nafasi hata ufurahi na watoto wako. Kwa hivyo ni changamoto sana kwa nyumba hii. Ndio naomba Mungu wangu, najua Mungu ananisaidia. Lakini mimi nina watoto, nyumba yangu haiwezi fungwa. Lakini kwa sababu shetani anataka nifike hapo ili nimtukane Mungu, hakuna siku nitatukana Mungu. Kwa hivyo ningeambia wachungaji, watumishi wa Mungu pamoja na wazazi, hakuna haja ya kulaani mtoto. Muombee ule mtoto kwa sababu ni kazi ya shetani. Mrudishe kwa mwili na mtaendelea kusonga na Mungu atawasaidia. Mi kile nafanya, naombanga Mungu anipe upendo na watoto wangu, kwa sababu siwezi kusema watoto wangu shetani amekubali wanipende. Ananipenda saa zile namlipia karo ya shule, saa zile nataka matumizi yake, ananipenda kama mama mzazi. Lakini akishatoka nyumba ameshaenda. Lakini najua ni kazi ya shetani. Mimi si walaani. Najua ni kazi ya shetani. Na nikupambana na shetani. Najua hapa duniani afadhali nikose ya dunia, lakini ya mbinguni nipate. Kwa hivyo nawasihi kama wachungaji, changamoto ni mingi. Niambia watoto, wazazi mvumilie. Safari ya mbinguni ni ndefu. Na watumishi mvumilie. Na ningependa kuambia watoto waheshimu wazazi wao. Ukijua umekosa, hata kama ulimpiga mzazi, rudi kwa mzazi, ama mzazi mrudie mtoto. Watoto siku hizi hawarudi kwa wazazi kusema walikosa.
Lakini mtoto muombe Mungu, mwambie Mungu. Mimi wanaambie Mungu, mimi sijaenda kwa mganga nizae. Tena watoto Mungu nimezaa kama mimi sikujui. Nimewalea kwa sababu ya neema yako, wamesoma kwa sababu ya neema. Sasa nipe mimi Mungu nishushe chini msamaha. Mimi natafuta mtoto wangu namwambia nisamee. Wazazi itabidi tuombe msamaha kwa sababu ya Mungu na kutafuta amani na watoto. Na watoto warudie wazazi, hata kama ulikosa, huyu ni mzazi wako. Sijui kama mtoto umemuona mama amebeba mjamzito, halafu amefariki akienda kuzaa. Mtoto ni baraka Mungu ametupa, watoto ni baraka Mungu ametupa. Lakini shetani hataki tupatane na watoto wetu, tufurahie na watoto. Sasa ningekuomba tu mzazi, hata mtoto akikosea rudi chini kwa mjinga, kwa sababu najua ni kazi ya shetani. Rudisha roho chini, kumbuka ile siku ulizaa huyo mtoto. Urudie yule mtoto, mwambie mtoto, wewe ni mtoto wangu nilikuzaa, naomba nisamee, nisamee. Hata siposema msamaha, sababu wengine hata ukiomba msamaha wasemi msamaha, but ndani yako umetoa ile kitu mtoto alikupiga, mtoto alikudharau, ndani yako utaona ukiwa na amani. Ningeomba wazazi na tuwe mama zaidi, mama awe mtu wa kuomba, sababu shetani anakuja na njia mingi.
Amen. Amen. Mtumishi, turudi hapa kwenye machache kuhusu watoto. Ulisema ulipata nafasi ya kuolewa ukiwa Mombasa, na ulibahatika ama ulipata watoto wangapi?
Watoto wangu walikuwa watoto 9, lakini wawili wakakufa, wakabaki 7.
Ndio. Na hao saba ulisema baadaye, baada ya masuala ya kupigana na mumeo, baadaye mkatulia, na baada ya miaka 5 mume wako akaondoka.
Sasa
Ilikuwaje ameondoka na ilikuwaje kuweza kuwalea watoto, kuwasomesha mpaka kuendesha familia kiujumla? Tuanzie kwenye mume aliondoka vipi?
yeye alisema sasa anaondoka, naenda kutafuta mke ambaye amesoma. Mimi nikamwambia tumekaa muda mrefu, hata sijaona kama kusoma kuna shida. Lakini yeye alisema tu Jumapili moja akasema kesho mimi naona nitaondoka, nitafute mke ambayo amesoma. Basi Jumatatu akachukua nguo vyake akasema yeye ameondoka ameenda. Mimi sasa sikumfuatilia kwa sababu Mungu alikuwa ameniambia kila saa, Mungu alikuwa ananiambia nitamuondoa huyu. Sasa nikawa naambia Mungu usimuue, asife. Sasa Mungu akasema hata kufa mimi siui, ataondoka tu aende. Akasema yeye ni Mungu wa wivu. Yeye hataki mtu mwingine, hapendi mtu kunipenda. Yeye ni Mungu wa wivu, hataki mtu mwingine anipende. Anataka tu yeye anipende. Sasa nikawa namwambia ndio umenipenda Mungu, lakini sasa akiondoka mimi sina kazi. Mimi nitalisha aje hao watoto? Kwa sababu alikuwa ameweka mazingira wanasoma shule mzuri, wasichana wanasoma shule mzuri, wanavaa vizuri. Mimi nitawezaje? Kwa sababu maisha ya kulea watoto peke yako sijui. Basi kuna siku nilibishana, tulikuwa tunabishana nao. Nikamwambia Mungu. Sasa hapo Mungu alipoona sasa namwambia asiondoke asiende, sasa Mungu akanyamaza. Sasa hata alipoondoka Mungu akakuja kunikumbusha, sasa nilikwambia ataondoka ataenda. Sasa mimi ni Mungu wa wivu. Yeye kila saa Mungu anasema yeye ni Mungu wa wivu. Kila saa anasema yeye ni Mungu wa wivu. Sasa akaondoka. Nilikuwa nimeanza kuomba tu Mungu. Nilikuwa na huduma sana, nilikuwa na maombi makali sana. Mungu ananituma ninaenda hospitali, naenda hivi na hivi. Basi alipoondoka, sema mimi nitaondoka na vitu vya kwangu. Basi akaleta gari, akachukua vitu vyake, si yeye alikuwa amenunua vyote. Mimi sisema nilikuwa nimetoa pale kikombe, ningetoa hela ya kununua kikombe. Basi akabeba kila kitu kwenye nyumba, hata carpet ya chini. Na nilikuwa nimemzaa mtoto mdogo kama mwezi. Sasa kumfuata, kuchukua cushion niweke mtoto, akatupa mtoto chini hivi. Ai, nikaona huyu hana huruma. Sasa nikachukua mtoto wangu nikatoka nje. Sasa akabeba vitu vyote. Sasa hizo watoto wako shule wanakuja lunch. Walipokuja wakapata nyumba ni bure. Nikashindwa kuambia baba, nikasema baba yenu ameenda. Basi hapo sasa, kwa sababu Ni maisha ilikuwa tangu utoto, ni maisha yangu. Hikunisumbua sana. Hikunisumbua sana.
Lakini watoto iliwasumbua.
Watoto iliwasumbua, lakini mimi nikajua hii ni mambo Mungu alikuwa acha niseme ni Mungu alinipa hekima. Nikamwambia mimi hata nimejilea mwenyewe. Hata mimi sijui mambo ya baba na mama, hata afadhali nimewazaa mmejua baba yenu. Nyinyi nyamazeni, maisha iendelee. Sasa nikawa nasema hata afadhali angebeba watoto wake aende nao, badala ya kuniachia watoto wanalia njaa. Basi nilikuwa nimeomba, nilikuwa na miaka kama 5 naomba Mungu. Watu wamenijua, naenda hospitali. Basi kaja mtu nilikuwa nimemwambia baada ya miaka 3 alikuwa ameumwa sana na akapona na hata akaenda nje akarudi. Sasa alikuwa ananitafuta mahali ile mazingira nilikuwa nakaa, nilikuwa nimehama. Akawa anauliza mama fulani, hapa Nakuru najulikana kama mama mapacha, mama wawili. Basi nikatoka nje kidogo, siku ya 3 tumelala tu, nimetafuta mabox tumelala. Siku ya 3 nakuta mgeni ananitembelea na gari, akaniambia ulihamia hapa, twende nyumbani. Nikawa namwambia hapana, nyumbani hatutaenda kwa sababu nilishindwa kulipa nyumba. Landlord akabeba kila kitu ya nyumba akaenda. Amenifungia kila kitu ya nyumba, nyumbani hatuendi. Akisema landlord akufungie mtumishi wa Mungu nyumba. Yule mtu akaniambia hapana, tutaenda. Akauliza rafiki yake, niko hapa Nakuru. Ulisema umejenga nyumba Nakuru, umejenga nyumba wapi? Huyo akamwambia nyumba zangu ziko karibu tu hapo na hapo tu penye niko hapo. Basi akamwambia namba, soma hii namba. Kidogo kweli yule mtu akaja akatupeleka nyumba kubwa kama hii. Yule mtu alienda town kwa sababu nilikuwa nimemsaidia, Mungu alikuwa amemsaidia. Alinunua kila kitu ya nyumba. Hapo ndio nikaanza maisha. Kuja na wale wanakuja maombi, kwa sababu wengine walikuwa wanakuja wanapata mume wangu wanajua naishi vizuri. Sasa nikawa na Mungu akaniambia usiwafiche, waambie. Nikaanza kuambia watu mume wangu. Nianza kusema amefariki. Lakini Mungu akaniambia kwa nini unasema uongo? Na mimi si muongo. Sema alienda. Sasa naambia watu alipanga vitu vyake akaenda. Ngoja niambie tuende kwa serikali kwa FIDA alisha watoto. Wananipa ushauri, wakishamaliza Mungu ananiambia nilikuambia ataenda. Na mimi Mungu ni Mungu wa wivu. Basi hapo tulikula, watoto wakaenda shule, kila kile na yani hata kabla sijahitaji Mungu ameshaleta. Mungu akawa ameleta watu tofauti. Huyu anakuja anasimama na huyu mtoto shule, mwingine amesimama na nyumba kulipa. Hata hapa nimefika saizi hii nyumba. Siwezi kusema nilikuja nikalipa pesa ya kwangu, kwa sababu hii nyumba nalipa pesa mingi 20,000. Mimi na sina kazi, hakuna mahali naenda. Hii nyumba tu ni ule nilimuombea akakuja akaniambia niko na rafiki yangu ana nyumba mzuri, kuja uishi kwa hii nyumba nitakuwa nalipa. Sasa siwezi kusema kwa sasa hivi mimi nimetoa pesa yangu nikalipa nyumba. Watu wanalipa nyumba, saa ingine mtu analipa anachoka, inafungwa. Mungu ananichangishia tu pesa tena nalipa. Watoto wamesoma tu kwa Mungu. Mtu anakuja anasema ndasomesha huyu chekechea, ndamsomesha huyu kila aende form 1, wanafika form 4, yule mtu anawacha, mwingine tena anakuja anawasomesha. Mpaka sasa ni wasichana wamemaliza university. Nimebaki na wawili tu, form 2 na huyu mdogo babake alimwacha na mwezi. Lakini naona pia yeye, naona Mungu akitusaidia. Hapa nimefika, siwezi kusema kuna mtoto anasema mama shika hela ndio ilipa nyumba, ama mama twende nikununulie nguo. Kama nikuvaa nimevaa kama Tanzania tu ndio wananivalisha, watu wananiambia mama nikushonee nguo, mama utakula. Sasa hivyo ndio naishi. Naishi kwa neema, neema. Siwezi sema kuna kazi nafanya ama biashara ndakuwa nimedanganyia Mungu.
Na hakuna mawasiliano pengine mpaka leo, watoto wanaendeleaje, ama kutuma chochote kwa ajili ya watoto.
Yule alipoenda mimi sijakutana na sura kama hiyo siku nyingine. Sijakutana na mtu kama huyo hata siku nyingine.
Hata ndugu zake labda mashangazi, wa baba mdogo wanakuja kuona watoto.
Kulikuwa tu ule binti mwenye alikuwa amenipeleka kwa ndugu yake huyo. Huyo binti tulikuwa tunawasiliana na yeye, lakini mara akakata mawasiliano. Siwezi kusema alikuwa amenipeleka kwao nyumbani, kwa sababu ni mtu mlikuwa mnaenda leave. Kuna mtu mkienda leave Mnabeba vitu vyote vya nyumba, anaenda anakodesha nyumba, wazazi wake wanakuja hapo. Sasa siwezi kusema nitapita hii barabara nijue kwao, sijui kwao. Ndugu zake pia sijui. Wakati alienda mpaka na kila kitu ya.
Sawa sawa. Mtu anahitaji maombi, anahitaji huduma, anahitaji maombezi. Ni hayuko hapa Nakuru, hayuko Kenya, yuko katika labda Tanzania ama mataifa mengine, anakupata vipi?
Sasa hiyo niko na namba yangu ya simu. Hiyo ni 07 23 16 10 14. Sijui kueleza na Kiswahili sana kwa sababu.
Sawa, tumeandika hapa, ataiona. Namba ya mtumishi ni alama ya kujumlisha 254 723 161 014. Yaani kama upo Kenya basi unaanza na 0723161014, na walioko nje ya nchi ni alama ya kujumlisha 254 723 161 014. Hiyo ndio namba ya kumpata mtumishi wa Mungu Nabii Esther Ananyiru Makomere.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.